Hatimaye Haji Sunday Manara ametoa ufafanuzi juu ya neno analopenda sana kulitumia pindi anapowatukana mashabiki wa Simba au pindi anaporusha madongo kwenda kwa Simba. Haji Manara hutumia maneno mawili pindi anapowasema Simba. Neno la kwanza ni Makolo. Hili ni jina toka siku ya kwanza anajiunga na Dar es Salaam Young Africans, na neno la pili ambalo amependa sana kulitumia amelitolea ufafanuzi siku ya leo. Na neno hilo ni Bachkicha ambalo ulitumia sana. Sasa leo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti clip kisha kaweka caption iliyosema, kila mmoja ananiuliza nini maana ya Bachkicha, kisha kaweka alama ya kuuliza. Akaendelea kusema, Bachkicha ni neno kutoka katika lugha ya Kiukraine. Tafsiri yake ni watu chupli chupli, watu ambao wanaweza kuanzisha mchango wa ujenzi wa uwanja kwa makeke, kisha hadi sasa wana buku 20 tu na hazijulikani zipo wapi. Akamaliza kwa kusema, kiufupi kwa lugha kutoka hapa Ukraine, Bachkicha maana yake ni watu waongo waongo ambao hupenda kujiongopea wao wenyewe. Tukumbuke siku ya leo wakati Dar es Salaam Young Africans atakuwa anamenyana na Kagera Sugar, wekundu wa Msimbazi Simba watakuwa huko Morocco Berkane wakimenyana na klabu ya zamani ya mchezaji wao Clatous Chota Chama RS Berkane majira saa 4 kamili usiku kwa saa za Afrika Mashariki, lakini saa 2 kamili usiku kwa saa za huko Berkane Morocco. Kadhalika huo umekuwa mfululizo wa wasemaji wawili, msemaji wa Simba Sports Club pamoja na Dar es Salaam Young Africans, Ahmed Ally na Haji Sunday Manara, kutupiana madongo au kutupa madongo kwa mashabiki wa timu pinzani pindi kunapokuwa na jambo baya ambalo limetokea kwa klabu fulani. Mfano leo Haji Sunday Manara amekumbushia jambo la Simba kujenga uwanja na akasema ya kuwa hadi kufikia hivi sasa wamekusanya 20,000 tu. Endelea kusalia Habari Kwanza, sisi hapa tutakuletea habari mbalimbali za kimichezo, burudani na matokeo, bila kusahau matukio yanayotokea duniani kote. Habari Kwanza, habari kwa wakati.